Sodoma na Gomora dhidi ya karne ya 21, uhalisia wa kizazi cha sasa. Biblia inatueleza kuhusu miji miwili, Sodoma na Gomora, iliyoteketezwa kwa moto na kiberiti kutokana na dhambi zao, Mwanzo 19. Miji hii ilijaa uovu uliopitiliza, watu wakitenda dhambi hadharani bila aibu na kutokujali maonyo ya Mungu. Leo karne ya 21 inashuhudia matukio yanayofanana, lakini je, dunia ya sasa imepita hata Sodoma na Gomora kwa uovu? Katika makala hii tutaangalia kwa kina jinsi ulimwengu wa leo unavyofanana au hata kuwa mbaya zaidi ya Sodoma na Gomora kwa kutumia mifano halisi ya mataifa na matukio ya sasa. Moja, kuongezeka kwa maovu na uhuru wa maadili. Katika Sodoma na Gomora, watu walijihusisha na uasherati wa kila aina, dhambi za ushoga, ubakaji wa hadharani na tamaa za mwili zilizovuka mipaka. Vivyo hivyo, dunia ya leo imeshuhudia kuongezeka kwa matendo haya kwa viwango vya kutisha. Mifano ya mataifa. Uholanzi, Netherlands, imehalalisha biashara ya ukahaba na sehemu maarufu kama Red Light District zinaruhusu watu kuingia waziwazi kwa ajili ya anasa. Thailand inajulikana kama mji mkuu wa ukahaba duniani, ambapo biashara ya ngono ni chanzo kikuu cha mapato ya utalii. Ujerumani, nchi ambayo imeidhinisha ndoa za jinsia moja na pia inaruhusu watoto kubadilisha jinsia zao kwa msaada wa serikali. Madhara kwa jamii. Maadili ya ndoa na familia yameporomoka, na hivyo vizazi vijavyo vinakuzwa bila msingi thabiti wa kimaadili. Vijana wengi wanapoteza mwelekeo wa maisha kutokana na kudanganywa kuwa uhuru wa maadili ni maendeleo. Kuenea kwa magonjwa ya zinaa kama ukimwi na kaswende kutokana na mtindo wa maisha wa anasa. Mbili, kupuuzwa kwa maonyo ya Mungu. Katika Sodoma na Gomora, Mungu alituma malaika kuonya mji huo, lakini watu waliendelea na uovu wao hadi walipoangamizwa. Karne ya 21 imejawa na maonyo mengi kupitia Biblia, watumishi wa Mungu na matukio yanayopaswa kutufanya tutafakari, lakini wengi bado wanapuuza. Mifano ya mataifa. Ufaransa, serikali iliondoa mafundisho ya kidini mashuleni na kupiga marufuku mavazi ya kidini kama hijab. China, Biblia imepigwa marufuku katika maeneo mengi na makanisa yanadhibitiwa vikali. Wakristo wanaokutwa wakihubiri wanakamatwa na kufungwa. Marekani, sheria zimeundwa kuzuia sala mashuleni na mafundisho ya Biblia yamepunguzwa katika taasisi za umma. Madhara kwa jamii. Kukosekana kwa hofu ya Mungu kumepelekea ongezeko la uhalifu, uzinzi na mmomonyoko wa maadili. Matukio ya mashambulizi ya bunduki hasa katika shule yameongezeka kutokana na kutokuwepo kwa msingi wa kiroho miongoni mwa watoto. Tatu, usahari na anasa zisizo na mipaka. Sodoma na Gomora walikuwa na utajiri mwingi, lakini waliutumia kwa anasa na tamaa za mwili. Katika dunia ya leo, kuna miji na mataifa yanayotumia utajiri wao kwa mambo yasiyo na maana badala ya kusaidia maskini na wahitaji. Mifano ya mataifa. Las Vegas, Marekani, inajulikana kama mji wa dhambi, Sin Kitsch, ambapo kasino, burudani za anasa na ukahaba ni sehemu ya utalii. Dubai, UAE, pamoja na kuwa mji wa kifahari, Dubai pia imekuwa kituo cha watu matajiri kufanya anasa, ulevi wa kupindukia na matumizi mabaya ya utajiri. Madhara kwa jamii. Uraibu wa madawa ya kulevya na ulevi umeongezeka hasa kwa vijana. Kukosekana kwa maadili kumefanya familia nyingi kuvunjika, huku watoto wakikosa malezi bora. Nne, ukosefu wa haki na dhuluma kwa maskini. Katika Sodoma na Gomora, watu walidhulumu maskini na wageni. Vivyo hivyo, dunia ya leo inashuhudia ukandamizaji wa wanyonge, rushwa na ukosefu wa haki kwa maskini. Mifano ya mataifa. Sudan, vita vya wenyewe kwa wenyewe vimesababisha maelfu ya watu kufa na wengine kukimbilia mataifa jirani kama wakimbizi. Korea Kaskazini, wananchi wake wanakandamizwa, hawana uhuru wa kuabudu na wengi wao wanakufa kwa njaa, huku viongozi wa taifa wakifurahia maisha ya kifahari. Madhara kwa jamii. Dunia imejaa unyonyaji wa maskini, ambapo matajiri wanazidi kuwa matajiri na maskini wanazidi kuteseka. Kuna ongezeko la rushwa na ukosefu wa haki za binadamu, ambapo viongozi wanatawala kwa mabavu badala ya haki. Tano, maendeleo ya kisheria yanayoruhusu uovu. Katika Sodoma na Gomora, watu walifanya dhambi kwa wazi, lakini hawakuwa na sheria zinazohalalisha uovu huu.
Leo, baadhi ya mataifa yamefanya dhambi kuwa sehemu ya sheria za mifano ya mataifa. Kanada imehalalisha kifo cha huruma, ambapo watu wanaweza kuchagua kujiua kwa msaada wa madaktari. Marekani, sheria zinaruhusu utoaji wa mimba hadi hatua za mwisho za ujauzito. Madhara kwa jamii. Kuhalalisha dhambi kunafanya jamii iendelee kuikumbatia bila kuhisi hatia yoyote. Kupungua kwa thamani ya maisha ya binadamu, ambapo watu wanauawa kisheria kupitia sera za utoaji mimba na kifo cha huruma. Hitimisho. Ikiwa Sodoma na Gomora ziliangamizwa kwa moto kwa sababu ya dhambi zao, dunia ya sasa haitakutana na hukumu ya Mungu ikiwa itaendelea katika njia hii. Matukio ya sasa yanaonyesha kuwa dunia inazidi kuporomoka kiroho, na hivyo ni muhimu kwa wanadamu kutubu na kumrudia Mungu. Ingawa teknolojia na maendeleo ya kisayansi yamekuwa, hali ya kiroho imeshuka kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora. Swali la kufikiri: je, kizazi chetu kitajifunza kutoka kwa Sodoma na Gomora au kitaendelea katika njia ya uharibifu? Je, hukumu ya Mungu iko karibu zaidi kuliko tunavyofikiri? Kila mtu anatakiwa kuchunguza maisha yake na kuhakikisha anatembea katika njia za Mungu ili kuepuka hukumu inayoweza kuja kwa kizazi hiki. Asante sana kwa kutazama video hii. Tunatumaini umejifunza jambo lenye maana na ambalo litakugusa moyoni. Ikiwa umefurahia maudhui yetu, tafadhali tuunge mkono kwa kubonyeza kitufe cha subscribe, kupenda, like na kushiriki share na wengine ili ujumbe huu uwafikie wengi zaidi. Katika Depa Media tunaendelea kukuletea maudhui yenye maarifa, mafundisho na msukumo wa kiroho. Uwe sehemu ya safari hii kwa kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu mpya. Mungu akubariki sana na tukutane tena kwenye video inayofuata.